Fedha 2023/24. Jeshi la Kujenga Taifa limetengewa na serikali kiasi cha bilioni 9.96 kwa ajili ya kuendeleza azma ya kuboresha na kujenga miundombinu makambini. Katika kipindi hiki tunaamini kwamba katika hizi shilingi bilioni 9 na pointi 96 tutaweza kukarabati, kujenga miundombinu ya kutosha katika makambi pamoja na kuhakikisha kwamba tunaongeza kambi zingine ili tuweze kuchukua vijana wengi zaidi. Azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba vijana, tukianza na wale vijana wanaomaliza kidato cha sita ambao baadaye wanaenda kujiunga na vyuo vikuu, kwamba ni kuwachukua vijana wote waweze kuhudhuria mafunzo haya ya lazima. Tuangalie sasa trend ya ili tuweze kuona kwamba kuna nini kwamba kuna ongezeko au kuna serikali inafanya nini katika hili. Unaweza ukaona kwamba katika mwaka wa fedha 21 2021 22 serikali ilitenga shilingi bilioni 3.27 kwa ajili ya kuboresha miundombinu hii ili kuchukua vijana wengi zaidi. Lakini mwaka wa fedha 2022 23 Jeshi la Kujenga Taifa lilipokea shilingi bilioni 7.5. Mkiangalia hizo figa ni kama vile ni double. Wa fedha 2023 24 JKT inaendelea kutekeleza yafuatayo katika eneo hili la msingi. Kwanza, linaendelea kujenga miundombinu ya skimu ya umwagiliaji kule Chita, ambapo kwa mwaka huu mradi umetengewa kiasi cha fedha za Kitanzania bilioni 4. Vile vile tunategemea kuongeza maeneo ya kilimo. Jeshi la Kujenga Taifa limejipanga kuongeza maeneo na uzalishaji ili kukidhi hitajio la chakula kutokana na ongezeko.